Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya umaidhin tuhadithu akhbaraha, na siku hiyo ardhi itahadithia yote yaliyofanyiwa mgongoni mwake, yote yaliyofanyiwa makubwa makubwa, yote yaliyofanyiwa madogo madogo, yote yaliyofanyiwa kwa siri, yote yaliyofanyiwa kwa dhahiri, basi ardhi itahadithia yote. Moja ya wasia ya Luqman Hakim kwa mwanaye, pia mwanangu, ujue sehemu yoyote popote upatikanapo na kila chochote utakapokifanya, hata ikiwa ndogo ni kiasi gani, hata ikiwa ndogo, mfano ya haba khardalin, mfano ya punja ama grain yenye iliyokuwa ndogo zaidi. Anamweleza mwanao, ukifanya kitendo yoyote ikiwa ndogo, mfano ile punja yoyote, basi ikiwa ni mambo mazuri, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Luqman, ya bunayya in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha, hakika kwa kuwa Mola wako au Mola wa ardhi aliamrisha ardhi kuyahadithia yote yaliyofanyiwa mgongoni mwake. Auha kwa Kiarabu inakuja kwa maana tatu. Auha kwa maana ya kwanza inakuja ni wahi, yani inayoshuka kwa mitume peke yao, revelation. Na auha inakuja kwa maana ya pili ilham au fahamu. Ilhamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia viumbe vyake mbali na mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya, wa idh auha rabbuka ila nahli, alipopatia ile nyuki akipatia fahamu. Na hivyo hivyo katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh auhaina ila ummi Musa, yani yote ni auha, yani auha kwa maana nyingine nakuja ilham, maana yake kwa maana ya pili nakuja ilham. Na Mwenyezi Mungu alipompatia mama yake Nabii Allah Musa fahamu ama ilhamu. Na maana ya tatu ya auha katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya kama hapa katika hii sura bi anna rabbaka auhalaha, inakuja kwa maana ya amri, yani ordre kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mola wa ardhi au Mola wako alipatia ardhi amri ihadithie kila kitu kiliyofanyika mgongoni mwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema yaumaidhin yasduru nnasu ashtata liurau a'malahum, siku ambayo watu watakuja, wataenda, wataelekea makundi kwa makundi kuonesha vitendo vyao. Wanachuoni wanasema makundi kwa makundi hawatachangana. Waaminifu wa cha Mungu watakuwa katika makundi zao, waaminifu wale wa kumwasi Mwenyezi Mungu watakuwa katika makundi wao, munafikina watakuwa katika makundi zao, na vile vile al-kuffar, makafiri watakuwa katika makundi zao. Wote wakielekea wapi? Wakielekea kuoneshwa vitendo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenyezi Mungu anamalizia kwa aya mbili akisema, na yule ambaye atatenda au kufanya kitendo kiasi ya punja iliyokuwa ndogo zaidi, yani mfano ya kitu kilichokuwa kidogo yenye watu wanajua hii ndo hakuna udogo zaidi hapa. Tuchukulie mesesame ufuta, sijui kama wengi wanajua ufuta. Nafikiri ile ni punja iliyokuwa ndogo zaidi. Ile punja ya ufuta ni ndogo zaidi. Sasa ufanye kitendo kiasi ya ile ya mfano ya ile ama ndogo, kuivunja ile ufuta uivunje vunje, mfano ya kitendo utafanya iwe kiasi ya hiyo, basi ikiwa ni kitendo nzuri au kitendo ya wema ya kheri, itaweka katika kitabu chako siku ya mwisho. Sema na hivyo hivyo na yeyote yule ambaye atakayefanya kitendo Mfano, analeta mfano ya kiasi ya kitu kidogo, na ikiwa ni jambo mbaya ya uovu, basi ujue kama utaipata siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, hii aya mbili wanachuoni wanazungumzia dhara ni mfano ya kitu kilichokuwa kidogo yenye mwanadamu anataswiri. Tulipozungumzia wiki iliyopita maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafsir, kuna baadhi za maneno au baadhi za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazina changement katika, hawezi ukashanje tafsiri yake, inabaki ni moja kuanzia wahi, kuanzia Qur'ani iliteremuka hadi siku ya mwisho. Tukatoa mfano fa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Hii tafsiri yake ni tafsiri ni moja peke yake, lakini kuna maaya zingine zinaenda na tafsiri. Unasikia mfasiri fulani alifahamu hivi, alifasiri hivi, mfasiri fulani kaifasiri hivi. Ndio utasikia tuna adadi kubwa ya wafasiri ya Qur'ani, wako wengi sana. Kuna baadhi za aya zafasiriwa kulingana na zaman na wakati, zaenda hivyo. Mfano kama hii tutaizungumzia katika generation yetu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin. Ile dhara ni nini? Zamani wanachuoni walifasiri kama mfano ya punja iliyokuwa ndogo, yani mfano kama ile sesame, yani ufuta, ile ufuta mfano ya ile, wanaona ile ni punja iliyokuwa ndogo zaidi. Sasa ile punja uichukue uivunje vunje tena, matrase zake ndio inaitwa dharra. Zile inabaki sasa ile madeshe ile ndogo ndogo, tukizi moja moja ndio zinaita dharra. Lakini kwa zama zetu hizi tukitaka kufasiri dharra tutafasiri nini? Tukarudi katika sayansi, katika wasientifiki wanaifasiri nini? Wasientifiki wanaifasiri kama ni atom. Sawa. Na atome ni nini? Tukienda kwenye atom, atome ndio tutapata ni kitu yenye aini mujarrad, ni kitu yenye macho haiwezi hata kuiona kwa macho ya kawaida, ni mpaka kutumia mikroskope, na mikroskope hamutaiona kabisa bi aini mujarrad, ni lazima mikroskope vile vile yani kuitia mukabbara, yani muendelee kuizumee ndio mutapata kuiona ile dharra, na hamuione kabisa ile dharra, bal munaona ni athar, ni trace, ni athari za ile dharra. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia yeyote atakayefanya kitendo yoyote mfano ya ile dharra, ikiwa ni kitendo ilikuwa ya kheri, utaikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiweka katika mizani yako, katika kitabu chako siku ya mwisho. Na ikiwa ni kitendo ya shari, ya uovu uliotenda mfano ya ile dharra, basi ujue kama utaipata siku ya mwisho katika kitabu chako. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wanazungumza hizi aya mbili. Mmoja katika wafasiri Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anazungumza innaha ahkamul aya, anasema hizi aya mbili hizi njo aya zilizokuwa za daraja juu katika hukumu ya sheria ya Uislamu. Kwa kuwa nini? Zinabeba mavitendo yote iliyokuwa kubwa kubwa na vitendo yote ilikuwa ndogo ndogo. Na moja katika maswahaba Al-Kab anazungumza, anasema hii aya inakusanya yote yaliyokuwa ndani ya Zaburi, yaliyokuwa ndani ya Taurati, yaliyokuwa ndani ya Injili, yaliyokuwa ndani ya nini, ya suhufi zote. Yani zinakusanya yote yaliyokuwa ndani ya vitabu zote zilizotangulia kabla ya Qur'an. Kwa sababu ya kuteremsha hizo aya mbili, moja katika masalafa sale wafasiri wanachuoni Muqatil anasema hizi aya mbili ziliteremuka kwa watu wawili. Walikuwa wakisema Mwenyezi Mungu hafuatilie madhambi madogo madogo, Mwenyezi Mungu anafuatilia tu madhambi makubwa makubwa. Yaani Mwenyezi Mungu hatoadhibu mtu kwa madhambi madogo madogo. Ndio Mwenyezi Mungu ikawa sababu za kuteremusha hizi aya mbili, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Na hata kwa zama zetu tunakuta watu mara nyingi anaona mambo madogo madogo anasema haya ni mambo madogo tu, siwezi, yani madhambi ya, mimi yangu nafanya madhambi yangu ni madogo, nitamfikia fulani. Na watu wengine wasikia yenye tunafanya hapa ni madogo, kwani tutamfikia Firaun, tutamfikia Namrud, tutamfikia Karun. Unaona mtu ana minimize, anapunguza, anastaskhir, anapunguza, ana minimize madhambi zake kwa madhambi ya mtu fulani.
Na mifano ziko katika jamii zetu kwa wingi sana. Unakuta mtu anakwambia, anasema wallahi mimi basi kuswali na swali, hata kama si swali kwa swala kwa wakati wake, lakini kuswali na swali sio kama fulani haswali kabisa. Dhambi yoyote unapoweka inakuwa ndogo, kwa Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa moja kwa moja. Hakuna dhambi ya kusema mimi ya kwangu ni madogo, ya fulani Mwenyezi Mungu ya kwangu atayapardone, ya fulani ni makubwa. Mwingine anasema wallahi mimi kweli si swali swala kwa wakati zake, na ziswali zote kwa pamoja pamoja juu ya mambo ya kazi, lakini sitakuwa kama fulani bin fulani, yeye haswali kabisa. Wallahi kusema hivyo ni makosa kubwa, na huenda ule mwenye unamkusudia haswali kabisa, yeye huwa yuwasikitika kila siku kwa kuwa kwa nini haswali. Lakini wewe na swala zako hizo za kujionesha na swali kwa Mwenyezi Mungu unakuwa mardudun, unatupwa na sukumwa kabisa nje, na ule wenda Mwenyezi Mungu atamuokoa na rudi na swali na nakuzidi daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo mfano ya kutoa sadaka, kuna watu wengine anapuuzilia mambo madogo, anasema kwani yeye ni mpaka akuwe na pesa nyingi aone atoe $10, $20, $100 ndio anaona anatoa sadaka. La, wewe kiasi yoyote uko nayo, kiasi yoyote unacho wewe, toa fi sabilillah, hata ikiwa ni safra, hata ikiwa ni desafra, toa fi sabilillah. Qalilu inda Allahi wa inna qalila inda Allahi kathir. Hakika ndogo kwako wewe, unaona wewe kwako ndogo, ujue kwa wengine ni nyingi, na kwa Mwenyezi Mungu ni nyingi. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kwenye natoka ndogo hata nyingi itatoka baadaye. Basi ndugu zangu Waislamu, inatakikana tuwe katika swafa ya kwanza, mambo yote mazuri tujue kama yatahesabiwa mazuri, na mambo yote madogo yatahesabiwa mabaya, yatahesabiwa mabaya, na yote yaweka na kila mtu ataipata katika kitabu chake. Na Aisha, tukimalizia na kisa ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kuna siku moja Nana Aisha alikuwa alimjia muhitaji, alimjia mtu mwenye kuhitaji, mwenye kuomba. Nana Aisha hakuwa na kitu yote kumsaidia, alikuwa na haba, alikuwa na zabibu moja, punja moja ya zabibu mkononi. Akatoa ile alikuwa nayo akampatia yule maskini, yule mwenye alikuwa muhitaji. Ule maskini akakamata akaanza kuiangalia, kuona uzito ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kuona ukubwa wake, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cheo chake, akili yake, uzuri wake. Basi Nana Aisha akamwambia, kwa nini wafanya hesabu hizo unaziangalia angalia? Akasema, wallahi nastajabika kitu mtu kama wewe waweza kunipatia kitu kidogo kama hii. Nana Aisha akamweleza akamwambia, kwani wajua ile nani zabibu moja ndani yake kuna dhara ngapi ndani yake? Mwenyezi Mungu anazungumzia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Dharra, wanachuoni wanazungumzia ile dharra, wanachuoni wanazungumzia dharra ni kitu kwanza hauwezi kuona bila ain mujarrad, hauwezi kuiona kwa macho yako. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ukitenda kitendo yote nzuri hata kidogo ya kiasi ya kidogo yenye watu wanajua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea katika mizani ya kitabu chako ya mambo mazuri siku ya Kiyama. Na wanachuoni wanasema tukitaka kupata 1 gram ya dhara, tukusanyishe ile madhara tueneze 1 gram, tutakusanyisha dhara ngapi ili tueneze 1 gram? Wanachuoni wanasema dhara 6,000. Yamaanisha kupata 1 kilo ya dhara ni mpaka tukusanyishe 6 milioni ya dhara kwa kupata 1 kilo. Hasa Mwenyezi Mungu anazungumzia mambo madogo kama haya kuonesha ukifanya jambo lolote hata ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateweka katika mizani yako siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, ningewarekomande surtout wale wenye wako katika wanabombea sana katika mambo ya internet, kwenye masimu. Tuko na masimu, smartphone, lakini hatufaidike nazo. Nendeni mutafute hii muone ukubwa ya Qur'ani na uzito wa Qur'ani yenye sisi tunaamini. Nendeni mfanye recherche katika masimu zenu, mutafute le miracle d'atome sur le Coran. Mutapata kuona uzito ya kitabu yenye wewe unaamini. Itaendelea kuthabiti imani zenu. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.